Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, karibu sana PMTV, langu jina ni Muhsin Kimonje. Nimeamua kusogezea update hapa kuhusiana na nyota wa klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua. Bwana Pacome amekataa ufalme wa Fiston Kalala Mayele katika kikosi cha Yanga licha ya kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua kuwa ndiye kinara wa upachikaji mabao katika ligi mabingwa barani Afrika ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa, lakini mchezaji huyo kama ameukataa ufalme huo kama ilivyokuwa kwa mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele. Mayele ndani ya Yanga msimu uliopita alikuwa ndiye kinara wa upachikaji mabao katika michuano ya kimataifa mara baada ya kufanikiwa kuifungia Yanga mabao 7 na kuwa mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga katika ligi ya mabingwa Afrika, Pacome ndiye kinara wa upachikaji mabao akiwa amefunga mabao mawili nyuma ya kinara Karamoko Sankara wa ASEC Mimosas mwenye mabao 3. Akizungumza moja na gazeti la hapa nyumbani Tanzania, Pacome alisema kuwa mawazo yake kwa sasa ni kuhakikisha kuwa anaisaidia Young Africans ili iweze kutinga robo finali ya michuano hiyo kwa kufunga mabao ya kutosha ambayo anaamini atakuwa na msaada mkubwa na wala hawazi kuwa mfungaji bora. Nikinukuu maneno yake, Pacome Zouzoua anasema kwamba ambacho kipo akilini kwangu ni kuweza kuisaidia Yanga kuwa timu bora, kuweza kusonga mbele katika michuano hii migumu ya kimataifa na kuhakikisha kuwa tunafikia malengo yetu na sio kuishia katika hatua hii. Si wazi kabisa kuwa mfungaji bora, na badala yake ikitokea nimepata nafasi ya kufunga mabao basi nitafanya hivyo kwa kuwa naamini kama nitafunga zaidi mabao ya kutosha na wenzangu wakifunga mabao ya kutosha basi tutafanikiwa kufika mbali zaidi, alisema kiungo huyo. Kumbuka Young Africans mpaka sasa ameshacheza michezo mitatu akiwa na alama 2, akiwa anashika mkia katika kundi D. Amepoteza mchezo mmoja dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao Young Africans walipoteza kwa idadi ya magoli 3-0, mchezo wa kwanza kabisa ambao ulichezwa kule nchini Algeria. Na baadaye wakarejea nyumbani dhidi ya Al Ahly na kutoa sare ya goli 1-1, Pacome akiingia kambani akiwarudisha wananchi mchezoni, na mchezo kutamatika kwa goli 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Badala hapo wananchi wakasafiri mpaka Ghana ambapo walicheza na Medeama. Hapo napo pia Pacome akaibuka shujaa kwa kuwafuta wananchi machozi kwa kuweza kupata alama 1, na ndivyo ambavyo kwa sasa unaweza ukasema ndio star ambaye Young Africans wanamtegemea katika kuhakikisha kwamba anaweza kuwapachikia magoli. Young Africans ambao walianza vizuri zaidi kwa idadi ya magoli matano matano katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambao waliweza kumfunga AS Djibouti katika hatua za mapema kabisa katika uwanja wa Chamazi Complex, lakini kwa sasa katika hatua ya makundi mambo yamekuwa ni magumu. Bado Young Africans ana matumaini na ana nafasi ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali kama ambavyo ilivyo matumaini ya watu wengi kuona timu za Tanzania zinafanya vizuri zaidi katika michuano hii ya kimataifa. Unachotakiwa kufanya ni kudondosha comment yako hapo chini kupitia PMTV, utuambie nini mtazamo wako kuhusiana na timu zetu za hapa nyumbani Tanzania kuelekea katika hii michezo mitatu ambayo imesalia. Wachange vipi karata zao kuhakikisha wanaweza kwenda katika hatua ya robo finali. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, hii ni PMTV.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.